La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamis, juma la 11, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 11 aya ya kwanza mpaka ya 11, na Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 6 aya ya 7 mpaka ya 15. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Karibuni ndugu zangu, tutafakari pamoja nami somo la Injili tuliyoisikia hivi punde. Katika Injili tunaona Kristo anaongea na wanafunzi wake kwa kuwafundisha namna bora ya kusali. Naomba tutafakari pamoja nami vitu vifuatavyo ambavyo tumevisikia katika Injili. Maneno kama kupayuka payuka, watu wa mataifa na sala ya Baba yetu. Tukianza na neno kupayuka payuka. Kupayuka payuka ni kusema maneno bure mara kwa mara, kusema maneno matupu ambayo hayana moyo wa sala au ibada kwa Mungu. Ni kutaja maneno matupu, lakini mioyo yetu na matendo yetu ni kinyume. Na watu wa mataifa katika Agano la Kale walijulikana watu ambao sio Waisraeli, watu kutoka mataifa mengine. Lakini katika Agano Jipya pia watu hawa wa mataifa ni watu wale ambao bado hawamwamini au kumjua Mungu kupitia Kristo Yesu. Katika Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 6 inasema, bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, yani kuingia mioyoni mwetu, na ukishafunga mlango, yani kuachana na mabaya kama tunavyoona katika somo, mabaya ya kutokusamehe na mengineyo. Usali mbele ya Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Katika somo tunaona Kristo kama hawapendi watu wa mataifa kwa kuwaambia wanafunzi wake wasisali kama wao. Katika mtindo wao wa kupayuka payuka na kuwafundisha namna bora ya kusali iliyo ndani ya sala ya Baba yetu. Watu hawa wa mataifa walikuwa na mitindo yao ya kiimani na ya kusali ambayo haikumpendeza Mungu, kwani kwa utashi wao walichagua namna zao za kusali. Na mtu huyu wa mataifa alidhaniwa kuwa vitu vingi anavyovifanya ndivyo ulimwengu ufanyavyo, yaani yale ambayo hayampendezi Mungu. Lakini Kristo alikuja kwa ajili ya watu wote, wa mataifa na wasio wa mataifa. Kinachotakiwa kwetu ni kuelekeza utashi wetu kwa Mungu. Mfano mzuri wa mtu wa mataifa aliyefadhiliwa na Mungu tunaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Tunamuona Kornelio kwa kutenda mema katika maisha yake, Mungu alimbariki na sala zake zikasikika. Kwa hiyo twajifunza katika somo letu kuwa Mungu anatupenda sote, haijalishi ni watu wa mataifa au la, lakini katupa utashi wa kuamua kuufuata mpango wake au la. Tukiufuata ndipo atatufundisha namna inayompendeza ya sisi kusali mbele zake kama alivyowafundisha wanafunzi wake. Katika sala ya Baba Yetu twajifunza yafuatayo katika sala zetu, ili yasiwe maneno matupu mbele ya Mungu kama watu wa mataifa walivyofanya. Kwanza, kabla hatujamuomba Mungu, yatupasa kuwasamehe wenzetu makosa yao. Kristo ndiyo anayetufundisha hivyo. Kristo anajua kwamba kwa kufanya hivyo tunapata msamaha wa yale ambayo sisi wenyewe tumeyakosa kwa Mungu. Kwa kuwasamehe wenzetu, huruma ya Mungu inakuja ndani ya mioyo yetu. Pili, tunamuita Mungu Baba yetu. Kama ndiyo kweli Mungu ni Baba yetu, basi umiliki huo wa Baba yetu yamaanisha kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Hivyo yatupasa kuwa wanyenyekevu ndani ya mioyo yetu, ili huo unyenyekevu uondoe fikra potofu za ulimwengu huu ambazo zatufanya mioyo yetu kutaja maneno matupu ambayo yanaonesha hatuna ushirika naye kama watoto wake. Tatu, tunajifunza tunapomwomba Mungu kuhusu jambo lolote nilifanyike kwa kadiri ya mapenzi yake. Ndugu zangu, hapa yatupasa kutafakari kwa makini kweli sisi binadamu, kwani ni vigumu kutambua yapi ni mapenzi ya Mungu. Kama kuna jambo limetokea, liwe ni zuri kwetu au ni baya kwetu, lakini mpango wa Mungu huwa ni mwema siku zote. Mfano mzuri tunajifunza kwa Kristo mwenyewe pale alipomwomba Baba kikombe cha mateso kimwepuke, lakini akasema mapenzi yako yatimizwe, ndipo sisi tukapata wokovu. Tunajifunza daima kuomba mapenzi yake yatimizwe katika maisha yetu. Nne, tunamwomba Mungu atupe mkate wetu wa kila siku. Mkate wetu inamaanisha ni mema yote yanayofaa kwetu ya kiroho na kimwili. Maana tumaini la watoto wote wa Mungu ni kutegemea kila kitu kutoka kwa Baba, na Baba huwapa chakula cha roho na mwili kwa wakati wake. Je, tukikosa majibu mapema ya sala zetu kwa Mungu, huwa hatulalamiki na kukata tamaa? Kama ndiyo tunafanya hivyo, inaonyesha tunapayuka, maana tunakuwa bado hatumjui Baba kwamba atatupa chakula kwa wakati wake. Kama tunafanya yanayompendeza kwa kadiri ya neema, kwa kadiri ya neema kila mtu aliyonayo kutoka kwa Mungu, na kadiri ya nafasi ya kila mtu na mazingira aliyonayo. Tano, tunamwomba Mungu asitutie katika kishawishi, maana dhambi ni tunda la kishawishi. Hivyo tunajifunza kumwomba Mungu atusaidie tushinde mapambano ya mwili na roho na kuweza kupambanua kati ya majaribu yapi ni ya lazima kwa ajili ya ukuaji wa kiroho. Ndugu zangu, tukumbuke kuwa Injili imekuja kwa ajili ya watu wote, yaani Wayahudi na wasio Wayahudi, matajiri na wasio tajiri, lakini tumepewa utashi wa kuchagua kati ya Kristo au la. Upande wa Kristo ni kuwa wanyenyekevu na kukubali kufundishwa naye kama wanafunzi walivyofundishwa naye. Na upande mwingine ambao sio wa Kristo ni kukosa utii kwa mafundisho ya Yesu na kuamua kuishi kadiri ya mitindo yetu ya maisha ambayo haimpendezi Mungu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Florence Edward wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo Lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.